Themselves.
Kutoka kwao wenyewe.
A man who is a stammerer.
Mtu ambaye ni kigugumizi.
Hallelujah.
Haleluya.
That has a vision of where they are going.
Ambaye ana maono ya kule ambako wanaenda.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
Some of the people that have a solution of your life,
Baadhi ya watu ambao wanasuluhisha kwa ajili ya maisha yako hawaonekani vizuri, wanakaa kisanga tu.
they don't look good. Watu wenye wako na breakthrough yako, watu wenye wana ushindi wako hawana hata pesa. Niliwasomea hapa asubuhi, Daudi amekimbia kujificha kwa pango la Adulam. Alafu watu wanatoka kwa jeshi la Sauli, wanakuja watu wa madeni, watu wenye wako na distress, watu wenye wako na shida. Ninauliza, Mungu hangetumako watu wa pesa wasaidie Daudi kulipa maloni? Anatuma watu wenye wana shida kama yake, wanaenda huko. These people said, you will be, utakuwa jemedari wetu hata kama hauna kitu. Kitu chenye uko nacho ndio tunataka, uko na oil na mafuta ina preserve. Sisi tutakukatalia. And the Bible says the moment they began to walk with David, their mind began to be recreated.
Walipoanza kutembea na Daudi, mawazo yao ikaanza kuumbwa upya.
I said their mind began to be recreated.
Sema mawazo yao ilianza kuumbwa upya.
Wakawa recreated.
Waliumbwa upya.
They began to think like warriors, like heroes, like soldiers.
Wakaanza kufikiria kama mashujaa, kama mashujaa, kama maaskari.
If you read chapter 30 of 1 Samuel,
Ukisoma mstari wa sura 30 Samueli wa kwanza,
the Bible says when they got to Ziklag,
sema walipofika Ziklagi ilikuwa imechomeka.
it was burnt. And they took stones, they wanted to stone David.
Wakachukua mawe wakitaka kumpiga Daudi nayo.
And the Bible says they were a great army.
Biblia inasema kwamba walikuwa jeshi kubwa.
Initially, they were distressed people with debts.
Hapo mwanzo walikuwa watu wa madeni, wameshusha moyo na wamefinyiliwa kimawazo.
But David has transitioned them
Lakini Daudi alikuwa amewabadilisha, wamefanyika jeshi kubwa.
into a great army. When you connect yourself to a right person,
Unapojiunganisha kwa mtu anayestahili, utaenda mwelekeo unaostahili.
you will go the right direction.
Amen.
God will put a vision in somebody,
Mungu ataweka maono ndani ya mtu, na huyu mtu maono yake inaelekea kule ambako wewe unaenda.
and this person, his vision is leading to where you're going. Moses, a stammerer, a failure, a man who had run away for his life.
Mose yeye alikuwa kigugumizi, alikuwa mshindwa, mtu ambaye alikuwa ametorokea maisha yake.
But God says, this is the one who is going to lead them.
Lakini Mungu anasema kwamba huyu ndio naenda kumtumia, mfuateni.
Follow him. And they got there to their promise.
Na wakafikia ahadi yao.
Are you hearing me?
Je, unanipata?
David the same.
Daudi vile vile,
Joseph.
Yusufu pia.
Joseph is distinct.
Yusufu yeye alikuwa mtu wa kitofauti, akategwa akatupwa shimoni.
They throw him in the ditch. God was there.
Mungu alikuwemo.
In any ditch they have thrown you in,
Katika shimo yoyote ambayo umetupwa wewe, usinungunike.
don't complain. God is there.
Mungu yupo pale. Amina.
He went, if you don't find me in the ditch,
Ukinikosa pale katika shimo, nipate katika nyumba ya Potifari.
find me in Potiphar's house. I said, if you don't find me in the ditch,
Nimesema ukinikosa katika shimo lilonitupa ndani, nipate katika nyumba ya Potifari.
find me in Potiphar's house. And if you don't find me in Potiphar's house, I have shifted.
Na ukinikosa katika hiyo nyumba, mimi nimehama, nimeenda gerezani.
I'm in prison. And the next day you come to prison and you don't find me.
Hiyo siku ingine ukikuja gerezani unikose, nitafute kwa ikulu.
Search me in the palace. I said, search me in the palace.
Nimesema nitafute kwa ikulu.
All these roads, they are leading to our prophetic destination.
Hii barabara yote inaelekea kwa ikulu katika hatima yetu ambayo ni ya kiunabii. Amina.
It takes time.
Inagharimu wakati.
It takes
Time.